Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio ninaye Daktari Brian Nyabuti ambaye ni mtaalamu wa meno, daktari wa meno. Daktari, maswali ni mengi mengi mengi. Naomba hivi sasa, manake tumebakia na dakika chache, tujaribu kuwajibu japo kwa muktasari. Huwa anasema muulize daktari, na mtoto wa miaka 2 ana tushimo kwenye meno ya mbele hadi incisors. Hii shida itaendelea meno mengine yakija? Na huyu hata hatujampa peremende. Maanake wengi wanadhani kwamba mtu akila vitu vya sukari ndio vinasababisha meno kutoboka toboka.
I mean, inaweza kuwa bado meno inaweza oza hata bila hiyo peremende. Sukari inaweza tokana hata kutoka kwa ugali. Unanielewa? So bacteria ita break down into sugar ile, alafu eventually upate hiyo decay kwa hiyo meno. So ina depend sana na vile wanafanya usafi wa meno na hiyo diet yake. Hata kama hakuna peremende, how regularly do they clean? Anakunywa maji regularly after kula. Mambo kama hayo yanaweza saidia pia kupunguza hiyo kuharibika kwa meno.
Umezungumza kuhusu ugali. Kuna wale ambao mtu akimaliza kula usiku, amekula ugali wake anamaliza, hata kusukutua hasukutui kitandani. Kumaanisha sasa hapo atakuwa anapatia bakteria chakula.
Huyo amepatia bakteria chakula usiku mzima. Kwa hivyo yeye by asubuhi so kuna so many cavities sasa zimeanza kuform in different areas mahali chakula kilikwama.
Okay. Huwa anasema nilipata teeth sensitivity nikabadilisha dawa ya mswaki kwa ile dawa ambayo inajulikana zaidi ya kufanya kazi ya kusaidia tatizo hilo, lakini anasema sijaona change yoyote. Tatizo linaweza kuwa liko wapi?
Tatizo kama sehemu kama ni matumizi ya hiyo dawa, vile ambavyo anaitumia. Sensitivity inatibiwa sana sana. Dawa nyingi za sensitivity zinaingia kwenye hiyo dentin. Dentin ni kama pipe nyingi, pipe tubules. So ile dawa huwa inaingia alafu ina block hiyo, ndio hiyo sensation isifikie mishipa. Kwa hiyo kama anasugua tu na kusukutua na kutema, hiyo dawa haijapata muda vizuri ya kuingia kwenye hizo tubules. Naweza mshauri awe baada ya kusugua meno aipake hiyo dawa pale, anaweza tema ile ambayo ni excess, alafu hiyo nyingine ikae kwa mdomo muda wa masaa mawili matatu. Afanye hivyo mara mbili kwa siku. Usiku anapoenda kulala pia asugue, akishasukutua apake tena, alafu alale nayo. Baada ya wiki 2 hivi anafaa hapa aanze kupata nafuu.
Okay. Sawa sawa. Huwa ameuliza hili swali lakini nadhani tumelijibujibu sana, lakini kwa faida yake tu mjibu kwa muktasari. Daktari, niko na harufu kwa meno na nina brush hadi ulimi. Sasa ni nini hii? Na utaweza osha meno ati ikue clean?
Hata ni vizuri amesisitiza kuhusu vile anasugua meno. Saa nyingine kuna element, kuna watu ambao unaweza sema ni clean freak, like anasugua hiyo harufu kwanza ameambiwa na mtu ama ni yeye Inshallah, kama ni yeye tu anaisikia, chances are ni yeye tu, lakini lazima aangaliwe to confirm.
Nice.
Lakini kama iko na anasugua vile anavyosema, labda kuna meno ambayo yameoza ambayo hajui, ama labda kaya mambo mengine tumesema infection kwenye koo ama anything systemic. So pia angaliwe alafu tujue shida inaanzia wapi.
Haya, huwa anasema kuna zile waya za kufunga meno nimeziona TikTok za kusaidia kuongeza weight. Ni kweli zinafanya kazi na madhara yake ni yapi?
Hizo zinafanya kazi kabisa ukifungwa.
Mwanzo zinakaa vipi pengine kwa yule ambaye hajaziona?
Hasa kwanza wanatumia hizi braces. Okay? So nitachukua braces nike kwa meno tatu hivi, 1 2 3 and 1 2 3. Alafu kuna waya fulani inafungwa inaenda kama figa namba 8 juu chini juu chini, alafu inakazwa. Sasa huwezi fungua mdomo, kumaanisha sasa huwezi kula, so inabidi kuzungumza.
Na kuzungumza. Kuzungumza unazungumza vizuri.
Nafikiri utazungumza tu, lakini I'm just trying to figure it out. Sasa ukifanya hivyo Huyu jamaa itabidi either akuwe on liquid diet, soft food, lakini sasa from a professional haifanyi kazi kwa sababu wewe nimekuweka njaa wiki 3, sawa, umepoteza hizo kilo. Nikishatoa hizo waya
Utakuwa una ile hamu sasa ya kula.
utarudisha hizo kilo zote na utapita. Alafu secondly, huo wakati wote umefungwa na hizo nyaya, unasafisha aje meno? So inakuexpose tena kwa many other problems. Sasa hizo za tooth decay, gum infection and inflammation, hizo shida zote. So mambo ya kilo, hata mimi nina vita vyangu vya kilo, lakini you'd rather diet, exercise, lazima iwe conscious. Ikitoka from your head downwards, then it can work. Lakini ukianzia kwa mdomo, kuifunga, kuikazia, then there is no way it will work. So kuna change, utapata mtu amefanyiwa hivyo because it's actually a technique si hutumia ku treat fractures za jaws. So if tuseme your lower jaw imevunjika, just like any other part of your body, huwaga tuna kureduce, tunairegesha in that position ilikuwa. Kawaida kuna unaweza ekewa chuma, but sometimes it's expensive, so huwa tunatumia hizo waya. Unaweka meno in what we call occlusion, natural vile ilikuwa before, and then unazifunga. So ikibaki hivyo over 6 weeks, 7 weeks, hiyo mfupa huwa inapona. Okay?
Okay.
Lakini hiyo uchafu is a side effect na hizo caries and gum problem.
Sawa, ngoja tumsikilize Emily ana yapi anataka kutueleza ama kuuliza. Hello Emily.
Yes, hello.
Yes, tuambie.
Nilikuwa naulizia, nina watoto watatu ambao wote, okay, mmoja ako 8 years, mwingine ako 3, wote wananyonya vidole. Kingine ni in fact 3 months old, na naona pia anaanza kuingiza vidole kwa mdomo, anataka kunyonya vidole. So I'm concerned, kwa nini wote ni kama wananyonya vidole, na naona huyu mwenye ako 8 years tumwambia shikanishe meno haiwezi shikanisha, meaning ni kama inaweza kuwa itamuathiri in future. So ndio nilikuwa na concern hata kama daktari anaweza nisaidia if there's anything that I can do.
Umetumia mbinu yoyote pengine kumjaribu kumzuia kutonyonya kidole?
Yeah, nimewawekea pilipili hawa wawili, 8 years na 3 years. Lakini wananyonya ikisha bado wanaendelea kunyonya kidole bado.
We. Haya, sawa, daktari atakueleza kwa nini.
Okay, nitashukuru sana.
Haya, karibu. Watoto watatu. Mimi nitasema, mimi si mtaalam, lakini nitasema hawa wawili wamemwona mwenzao akinyonywa akaiga.
Ni ukweli, ni ukweli. Watoto huwa wana learn ama kusoma kwa kupitia hiyo coping. So huyo mkubwa ndio sasa the key to hii ishe. So lazima aje miaka 8 amesha huyo tayari ishamuathiri. Kama meno haiumani ishamuathiri.
Sema mamake haezi.
So huyo lazima atengenezewe hiyo habit breaker mwanzo, alafu from hiyo habit breaker, tukibreak hiyo habit, then ata move to braces. Huyo eventually lazima atafanyiwa alignment. Huyo mdogo wa miaka 3 tukideal na huyo wa miaka 8, sasa huyu hatakuwa na mtu wa kucopy, it will be different. After 4 years ikipersist, ndio tena we will have to handle that separately.
Haya, pengine akiwa anajipanga panga kuja kwako afanyeje?
In the meantime sasa amejaribu pilipili imekataa. Sasa mbinu nyingine ni kufunga. Kuna vile hicho kidole ana wrap na bandage fulani hapo, ajaribu hiyo aone kama itaweza.
Wengine wanafunga na plasta. Lakini kama hataki kupoteza muda ni amuone daktari.
Akuje tu hapo tushughulike haraka.
Okay, sawa sawa. So tukiendelea na maswali. Naambiwa kuna simu nyingine. Hello?
Hello,
Yes, nani mwenzetu na unapiga kutoka wapi?
naitwa Timothy Gatohi,
Yes, team.
natoka maeneo ya Nairobi.
Niko na mtoto wa miaka 8.
Mhm.
Meno yake ya kawaida meno yake ya kwanza hii ya mbele iling'oka vizuri na ikamea.
Mm. Mm.
Shida ni ile kuna ile meno ya nyuma, hii premolars.
Mm.
Moja yake imekuwa ikitingika, nikafanya kutafuta ushauri kutoka kwa mtaalamu na pia kwa Google.
Mm. Mhm.
Nikaona ile meno ikifanya kung'oka huwa haimei tena.
Mhm.
Kisha nikauliza mshauri mwingine akaniambia huwa inang'oka kama ni ile voluntarily inang'oka kisha inamea tena.
Mm.
Sasa shida ni sielewi sasa nifanye nini. Kuna mtaalamu mmoja mwenye alinieleza nafaa kuna ile dawa yenye nafaa kununua yenye ina madini ndio lile jino lifanye kuwa salama tena.
Mm.
Na tena mwingine akanishauri ikifanya kung'oka itamea tena.
Okay.
Sasa naomba tu utaalamu.
Haya, sawa sawa, daktari atakujibu. Acha tushike laini nyingine alafu tutarudi kwako tukupatie jibu, eh? Hello Joseph? Hello? Hello? Anaarifiwa simu hiyo imekatika, kwa hivyo tumjibu Tim kabla tuje katika maswali mengine hapa.
Miaka 8, miaka 8 huyo bado ako na hiyo meno ya maziwa. Meno ya maziwa ni 20. Kuna 6 mbele kuanzia canine, incisors, canine moja on both sides na incisors 4 mbele. So lakini sina ya maziwa hapa. But basically incisors ni 20, sorry, meno ya maziwa ni 20. Kwa hivyo pale nyuma hata mtoto ana molars ambazo zitang'oka, huwa ni ziko mbili. Mbili hivi na hivi. Ukiangalia hii model yangu, huyu ni mtu mzima ana meno 28, so 14 chini 14 juu. Sasa the first 6 ni incisors na canines, sawa? Then the next 2 ni premolars, okay? Kwa mtoto hakuna premolars. Hizi mbili huwa ni molars kwa mtoto. Kisha baada ya hizi premolars ni molars kwa mtu mzima. Kwa hivyo hiyo jino ambalo linatingika ni milk teeth ambayo ni molar huku nyuma. Anafaa ende kwa daktari. Kwanza anafaa afanye x-ray, atamuonyesha kwamba chini ya hilo jino kuna jino permanent. Alafu hiyo kama inatingika, high chances ni inafaa ing'olewe, ndio hiyo nyingine premolar ipate nafasi.
Daktari, haraka haraka tu, kwa nini watoto wengi wa kike ukiwaangalia dental formula yao utapata kasoro kasoro ukilinganisha na wanaume? Haraka haraka.
Mimi sijaona hivyo distribution.
Wengi ukiangalia watoto wa kiume ukiangalia utaona wako sawa wengi. Ni dhana sijui ama ni vipi?
Sijaona statistic kama hiyo, lakini labda tuseme wa kike
Wanaogopa.
wanaogopa ama wanaangalia sana kuliko wa kiume.
Okay. Sawa sawa. Kuna mwingine hapa ameniambia, jamani, namtaka daktari, nikimtaka nitampata wapi? Utapatikana wapi? Tukiwa katika harakati ya kumalizia, pia utoe kauli yako ya mwisho, maanake hatuna muda tena.
So mi naweza patikana kliniki yangu Utawala along the Eastern Bypass, tunaitwa Gego Care Dental Clinic. Ama hapa Karen bado Gego Care Dental Clinic hapo The Well Mall. Tuna branches zingine mbili, moja Kilimani hapa majirani wenu na nyingine Ngara. Mi unaweza nipata on all social media handles as Brian Nyabuti. Alafu nambari yangu ya simu maybe 0729 373 573. That way unaweza nipata anytime.
Haya, sina muda wa kukupatia angalau utoe kauli ya mwisho, lakini niseme tu asante kwa muda wako na kwa mafunzo yako ambayo umetupatia hii leo. Mtazamaji, kazi kwako. Daktari ametueleza mengi tu kuhusiana na jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba tunadumisha usafi wa meno na pia afya nzuri ya kinywa pamoja na meno. Hadi wakati mwingine tutakapokutana, naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema. Kwa heri.